Teva Filamu Production.
Hapa cha kufanya kujiongeza. Na kama
Hapa. Uso utafunguka wenyewe usiku.
Hata ukifunguka hakuna wasiwasi yoyote hapo.
Jamani.
kutoka kuna wenzetu nini?
Haya mabegi yote. Mbona mtu mwenyewe ni mmoja tu, mabegi mbona mengi?
Hebu nisikilizeni jamani, haya mabegi yote yaliyokuwepo hapo hayawahusu. Kilichotuleta humu ndani ni kulala na kungoja usiku uche ili tuanze safari yetu kesho. Lakini mkianza kujadili mabegi ambaye vitu haviwahusu, sidhani kama vipo sahihi. Kilichowaleta kulala, ingieni mlale.
Mke wangu. Ah, pita tu.
Wapi?
Wewe unakuwa mwisho, ni katikati dada.
Nini?
Ngoja nijifunike.
Wewe unalala katikati? Ah, wewe.
Kule naogopa, huku na wasiwasi.
Wewe bwana wewe. Hivi maana ya kuitwa mwanaume ni kitu gani? Eh?
Kuwa na mtoto, kufanya kazi kabisa, kutoa sauti besi.
Wewe acha porojo zako. Wewe utalala kule. Mimi nalala hapo kati, dada analala hapo.
Kule nisilale, bora nikae tu hapa hadi asubuhi.
Basi kaa hapo hapo, alafu sisi tunapanda kulala na usilale.
Huku mimi naogopa, huku mimi naogopa.
Utalala huku mwanzo nakwambia.
Mimi katikati.
Baba Hafsa, hebu nisikilize kwanza. Wewe umpende mke wako. Ungekuwa unampenda mke wako sio ungekuwa unamfanya chambo kama hivyo. Kila sehemu nakuona sehemu nyingi unapenda kumfanya chambo mke wako. Kwa nini wewe usilale kule mwisho? Yeye akalala kati, mimi nikalala huko. Kuna tatizo gani hapo? Wewe una mapenzi kweli na mke wako?
Kabisa kabisa.
Sasa hii sio ombi, ni amri. Lala kule mwisho. Mke wako atalala hapa kati, mimi nitalala huku.
Dada, mimi sikuwa na nia mbaya kusema niliyoyasema. Mimi nilichomaanisha, wewe mwenyewe umeona hapa tumeingia mlango haufungi na nimetumia nguvu nyingi sana kuuegesha. Bado tuna mabegi haya hatujui yana nini na nani ambaye ameyaweka. Huyu mke wangu kwa sababu za kiusalama, yeye ni mwanamke. Ndio maana nikasema alale kule mwisho, lakini wewe una nguvu za mzimu, unalala hapa mwanzoni. Hata ikitokea dharura mlango umefunguliwa kimeingia cha kuingia, dada wewe utadili nacho, ndio tunakutegemea. Lakini pia ikitokea kimekuzidi wewe, basi mpaka kinifikie mimi. Kama ni kitu cha kumla mtu, basi mpaka kinile mimi kinimalize, ndio kimfikie mke wangu. Nampenda, ndio maana nimemweka mwisho. Kosa liko wapi?
Wewe bwana wewe.
Tulaleni.
Ungekuwa unajali hivyo basi ungelala kule, mimi nikalala, au wewe ulale hapa mwanzo, sisi tulale kule kama wewe unajali.
Nisikilizeni. Usalama wenu wote upo mikononi mwangu. Mimi nitawalinda na hakuna wasiwasi yoyote. Lakini ninachotaka wakalale kule, mimi nilale huku.
Haya.
Hakuna kitachowapata.
Sisemi haya, kawaida ya mambo haya mtu anaelekeza jambo na vitendo. Dada kasharahisisha, anaanza kulala yeye kule mwisho.
Wewe
Sio yeye anaenda kulala kule mwisho, wewe ndo unaenda kulala kule mwisho. Mbona unakuwa hivyo? Haya, kule bwana nenda kalale huko.
Baba Hafsa, pita basi na sisi tulale.
Yaani dada kama vile, yani dada, yani unaweza kusema labda tumepita jeshini.
Yaani huyu kama mtoto mdogo, yaani akili zake muda mwingine sijui zinafyatuka.
Wewe, hebu Baba Hafsa, hebu sogea huko jamani, upoje?
Wewe dada
Mama Hafsa, mimi nakaa chini, mwache alale alizike. Basi laleni watu wawili, mimi ngoja nifunge.
Ah, dada, acha.
Ah, ngoja
Sasa dada, acha.
midevu ya bure.
kawahi kuota ndevu tu, akili hata hana.
Toka na mabegi. Vipi, mnaondoka nayo?
Dada, siku zote huwa wanasema msafiri kafiri na safari ni hatua. Kwa hiyo kwa hilo wala usijali.
Huko mwendapo ni mbali sana, safari ni ndefu sana na hamtoweza kufika nayo mabegi. Hivyo kwa ushauri wangu, mngeacha hayo mabegi ndani, maana kila anayekuja hapa hajawahi kuondoka na begi. Hiyo safari mwendayo ni ndefu sana, sio cha mtoto. Hamtofika nayo mabegi.
Mama Hafsa na Baba Hafsa, hebu rudisheni hayo mabegi. Tutatumia ile ambayo lina vyakula.
Ni kweli kabisa anavyosema dada,
Kwani safari ni ngumu sana?
ni ngumu sana dadangu. Haya jamani.
Wewe bwana. Mimi nitamtia mibanzi huyu.
Haya sasa jamani, hii ndio njia ya kwenda Golam, ambapo zamani palikuwa panaitwa Mwanamoja, na tangia ibadilike kuwa Golam hakuna mtu anayepita njia kwenda huko. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba niwatakie tu safari njema, mfike salama.
Kwa hiyo yale mabegi yaliyoko kule ndani ni ya watu wanaoenda huko.
Ndiyo dada, na ndio maana nikawashauri myaache, maana kila anaenda nayo huku hajawahi kwenda na begi na hajawahi kurudi.
Kwa hiyo wewe umetushauri sisi tuyaache kwa sababu ili mradi tu tusiarudie, si ndio?
Hapana kaka, sina maana hiyo.
Sasa nisikilize, haki ya Mungu mimi nakuhakikishia, sisi tunarudi na yale mabegi sisi tunayachukua. Tunaenda tukachukua mabegi yetu.
Hebu bwana.
Kaka, sina maana hiyo, mimi sio Mungu, lakini tu nilikuwa nakwambia kila leo enda huko hajawahi kurudi na mabegi.
Tulitakiwa utushauri sasa tusiende. Kwa nini kila wakienda warudi afu bado natushauri na wengine tukatazie?
Baba Hafsa, kinachotakiwa sasa hivi ni kumwambia asante kwa wema wake aliyotufanyia. Sisi tuendelee na safari. Dada, mimi niseme tu asante sana, Mungu akubariki.
Nashukuru pia dada, niwatakie safari njema.
Asante sana dada.
Haya dada, kwa elimu.
Ufike salama.
Kwa heri.
Na nyie pia mfike salama.
Haya jamani. Wewe. Haya. Kwa hili dada.
Haya, bye.
Siku hizi chache tumezoeana.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare YouTube channel yetu Mtoto Hafsa.